Ni mtu mcheshi, alikuwa na ukaribu na watu sana, na alikuwa anapenda watoto wake pia, alikuwa anapenda wazazi wake, alikuwa anawapenda wadogo zake pia, alikuwa anawapenda wajomba zake, kaka zake, mama zake wadogo. Yaani kwa kweli alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na ushirikiano na kila mmoja. Alikuwa habagui rika, alikuwa habagui yani kila mmoja. Yaani alikuwa anapenda hata maskini pia, alikuwa anapenda jamaa, alikuwa anapenda marafiki. Kwa kweli yani tumeondokewa na mtu ambaye alikuwa ni wa karibu kwetu, alikuwa ni kiongozi kwa ujumla. Alikuwa na ushirikiano wa kila mmoja mmoja. Kwa kweli Mungu, hatuna kila sababu ya kusema, lakini tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu yeye alimpenda zaidi na sisi pia tulimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Marehemu alifariki tarehe 13 mwezi wa 11 saa 2 asubuhi katika hospitali ya rufaa ya Sekou Toure. Marehemu tunatarajia kumzika saa 8 kwenye makaburi ya familia ya mzee Innocent Makongoro.
Namuelewa mwanangu marehemu Restuta Lemi alikuwa ni mpenda watu, mnyenyekevu, alijituma na alikuwa anapenda ndugu zake. Mpaka mauti imemkuta hakuwa na mgongano na wenzake. Alikuwa ni mnyenyekevu, mwaminifu na mpenda watu. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu amemuita.
Mimi ni mtoto wa pili kutoka mwisho wa kuzaliwa. Ni dada ambaye nimeishi naye, tumezaliwa familia moja, amenilea, maana ni mkubwa wangu wa kuzaliwa. Umauti umemkuta hospitali ya Sekou Toure kama alivyotangulia hapo wenzangu kusema. Ni dadangu ambaye nilikuwa nampenda, lakini hili limetokea, tuna kipingamizi nacho. Inabidi tushukuru tu kwa kila jambo. Sisi tumeondokewa na mtu muhimu kwenye familia, tumeachwa na masikitiko makubwa. Hatuna budi kutoa shukrani kwa ndugu, jamaa, marafiki, wauguzi waliopambania uhai wake, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ndio hivyo. Ila tunazidi kushirikiana familia, jamii, kuwa pamoja. Kwa hilo tunashukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mkazi wa Sumve, mtaa wa Nyamijungu. Cha kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu, maana Mungu ametupa uzima, ametupa uhai, ameweza kutupigania katika maisha yetu, ameweza kutupigania kutokana na hii tatizo ambayo tumeshalipata. Tunazidi kumuona Roho wako Mtakatifu anazidi kutuongoza. Na maana namshukuru, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, sina kitu cha kumrudishia, bali ninarudisha sifa na utukufu kwake. Restuta Innocent Makongoro ambaye aliyekuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa figo, tulimpeleka hospitalini Sekou Toure, akaenda kuchukulia matibabu, vipimo vyote, tukaambiwa na madaktari anasumbuliwa na figo pamoja na kifua kikuu pamoja na tumbo kujaa maji. Tarehe 13 hali ilibadilika ya dada yetu Leticia, madaktari tukawafuata, akatupa ushauri baadaye, ambayo siku ya tarehe 13 mauti akamkuta. Lakini pale nyuma dada yetu alitupenda sana, dada yetu alikuwa anapenda sana kutushauri katika familia yetu, ambaye alikuwa mshauri mkuu na sisi wadogo zake. Alituambia, dogo zangu, mtatakiwa kupendana, upendo ujae ndani ya familia yetu. Kwa kweli alitupenda sana, alikuwa mcheshi. Na hapo pia tunapenda kumshukuru Mungu kwa kile ambacho kilichotokea, maana Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Mwenyezi Mungu alisema kwamba tushukuru kwa kila jambo ambalo litakalotokea. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mungu, hatuna kitu cha kumrudishia, maana yeye mwanae ndio aliyemuita, ndiye aliyemhitaji. Kwa hiyo basi napenda kurudisha tu sifa kwa madaktari ambao Wakoromije wilaya ya Misungwi, ambayo ni Wasungwe, wilaya ya Kwimba, ambayo ni Sekou Toure, wilaya ya Ilemela, Tunapenda kurudisha sifa na shukurani kwa madokta, kwa ndugu na jamaa ambao walioonyesha upendo, kushirikiana na sisi katika mawazo, katika ushauri. Tulipata sana ushauri kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunapenda sana kuwashukuru. Tunapenda kushukuru sana kwa ambao waliojitoa kipesa, waliojitoa kwa ajili ya kutushauri sisi. Kwa hiyo hatuna kitu cha kuwarudishia. Ili tunazidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu kila aliyegusa mfuko wake kwa ajili ya kutoa kutusaidia katika alipougua katika dada yetu. Tunapenda kushukuru sana. Mungu azidi kuwabariki, awazidishie kila alipoenda kutoa. Basi kwa siku hii ya leo ambayo kinachoendelea ni muda wa mazishi, ibada itaanza saa 6 kamili, baadaye yatafuata mazishi ambayo itafanyika pale nyumbani, wachungaji watakuwepo, mahubiri yatakuwepo. Kwa hiyo watu tunawakaribisha katika mazishi ya dada yetu Leticia Innocent Makongoro ambaye Mwenyezi Mungu aliyemuita na akampenda zaidi. Ninasema asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu azidi kuwabariki kila sehemu, Mungu azidi kuwafunika kwa damu ya Yesu Kristo, na Mwenyezi Mungu tunazidi kuiombea familia yetu, azidi kujaza upendo, azidi kujaza amani, azidi kujaza uvumilivu. Pia napenda sana kuwashukuru makaka zangu, wamekuwa bega kwa bega kwa sisi watoto wa kike kwa kutushauri kwa ajili ya kumuuguza dada yetu. Bila wenyewe tusingeweza kitu chochote. Tunasema asanteni sana, Mungu azidi kutulinda. Karibuni sana katika ibada ya
Taratibu taratibu mama, kweli utajulikana. Taratibu taratibu baba, kweli utajulikana. Taratibu taratibu ndugu, mambo yatakuwa sawa.
Baba, kweli utajulikana. Taratibu taratibu ndugu, mambo yatakuwa sawa. Yupo Mungu, hawezi kukuacha kwenye dhiki, hawezi kukuacha. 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 Unalalamika wewe, unalalamika, unalialia wewe, unalialia, mateso mengi kwako unateseka. Unalalamika wewe, unalalamika, unalialia wewe, unalialia, mateso mengi kwako unateseka. Mama walia kila siku mikosi, baba walia biashara haiendi, ndugu walia haupati baraka, mama walia kila siku mikosi, baba walia biashara haiendi, ndugu walia haupati baraka. Ujui, umekosea wapi mama? Ujui, umekosea wapi baba? Ujui, umekosea wapi ndugu? Ujui, umekosea wapi ndugu? Ujui, umekosea wapi mama? Ujui, umekosea wapi baba? Ujui, umekosea wapi ndugu? Ujui, umekosea wapi ndugu?
Leo tutatue shida yako, leo tutatue shida. Leo tutatue shida yako, leo tutatue shida. Sikiliza leo, sikiliza leo, leo tutatue shida. Sikiliza leo, sikiliza leo, leo tutatue shida. Utoi sadaka wewe utaishia kubaya. Utoi zaka kamili utaishia kubaya. Utoi sadaka wewe utaishia kubaya. Utoi zaka kamili utaishia kubaya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote mnaonisikia sauti yangu, niseme tena Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema, ni mwaminifu kwetu na ndiye kiongozi wa maisha yetu. Ametupa neema na kibali kwamba tukutane hapa leo, si kwa ratiba zetu na mipango yetu, isipokuwa ni mpango wa Mungu wetu wa mbinguni. Chukue nafasi kuwapa pole ndugu wa familia, wale ambao mmepatwa na msiba huu, poleni sana. Wananzengo, majirani na kanisa la EAGT Sumve, kwa askofu wetu Dr. Paulo Abel Nyanda, msiba huu kwa kweli uliwahusu, poleni sana. Baada ya kusema hayo, niombe kwa muda mfupi uniazimishe masikio yako. Jambo hili ni jambo la kimungu kabisa, sio ratiba zetu. Mungu wetu ndiye amepanga litokee, wala sio mpango wa mtu, na ndiyo ratiba halisi ya maisha ya mwanadamu. Nisome kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 10. Biblia inasema, lakini mwanadamu hufa, huifariki dunia, naam mwanadamu hutoa roho, naye yupo wapi? Mwanadamu hufa, huifariki dunia, naye hutoa roho. Sasa huenda wapi? Kwa sababu huko mwisho kuna alama ya kuuliza imewekwa kwenye kifungu hicho, swali ambalo kila mtu ni muhimu kulipatia majibu. Nataka niongee kitu ambacho ni uhalisia wa maisha ya mtu, uhalisia wa maisha ya mwanadamu. Ukisoma mstari ya mwanzo kwenye hiyo sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili, utaiona sura halisi ya maisha ya mwanadamu chini ya mbingu. Biblia inasema hivi: mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi duniani sio nyingi, tena zimejaa tabu na mahangaiko, zinazofananishwa na vile maua yalivyo. Asubuhi yanachanua, mchana yananyauka, lakini hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Ninapozungumza swala hili la kifo, lazima tulipatie majibu, kwa sababu ni jambo ambalo ni la kimungu, lilitokea baada ya anguko la mwanadamu katika dhambi. Mungu aliweka utaratibu wa kuishi duniani ambao ndio ungemfanya mwanadamu kuendelea kuishi salama siku zote. Lakini kwa sababu shetani ni mdanganyifu, shetani ni mlaghai, shetani ni mpinzani wa mambo ya Mungu, alipotupa chini ya jua, akawatokea wazazi wetu waliotutangulia kuwepo, Adamu na Eva wakiwa Edeni, wakafanya kile ambacho Mungu alikuwa amewazuia wasifanye kwa kudanganywa. Laana ikaingia, na mojawapo ya matokeo ya laana iliyoachiliwa na Mungu juu ya wanadamu ni kufa, kwa sababu Mungu alisema siku utakapokula lile tunda lililo katikati ya bustani ya Edeni hakika utakufa. Na Mungu akisema amesema, habadiliki. Hata kama ukatae ukubali, yuko pale pale. Elimu ya mtu haitambadilisha Mungu, wala upagani wake hautambadilisha Mungu.
Kweli walipokosea walikufa. Kipindi cha Nuhu Mungu alisema wale watakaokataa kumpa Mungu maisha yao na kuacha dhambi wangekufa kwa maji. Waliopuuza alitokea. Kwa sababu Mungu hatani. Hiyo isitoshe Sodoma na Gomora, wakati ambapo nchi ya Sodoma imezidi kwa habari ya dhambi, mpaka watu wakaoana watu wa jinsia moja, hawana ripoti na Mungu. Mungu akasema angeichoma Sodoma kwa moto. Ni kama mzaha, kama vile ambavyo mpaka leo tunapoeleza hizi habari za Mungu watu hutanguliza mzaha. Wanafikiri huenda labda ni siasa, huenda ni maneno tu yaliyotengenezwa na mwanadamu. Lakini uhalisia ni kwamba kile alichokisema Mungu lazima kitimie. Adhabu iliyobaki sasa hivi ni kwenda motoni kwa wote watakaomkataa Mungu. Haijalishi anaingia kanisani lakini ni mtenda dhambi. Hiyo haitamfanya mwanadamu kuikwepa hukumu ya Mungu. Sasa nimesoma neno la Mungu ili tulipatie majibu, kwa sababu binadamu alipokosa majibu, nini huwa kinatokea kwenye maisha yake baada ya kufa? Hicho ndicho kimewachanganya wengi. Na wengine husema akifa amepumzika, wengine ametangulia mbele za haki, wengine akifa amemaliza, hakuna tena maendeleo ya maisha mtu, ni propaganda tu kwamba kuna maisha tena. Ndio maana Biblia inauliza swali ambalo kila mwanadamu anatakiwa kulipatia majibu. Na jibu la swali hilo ambalo Mungu analiuliza kwetu mimi na wewe, ya kwamba mwanadamu hufa, huifariki dunia, maana yake huiacha dunia. Na jambo la kufa linamhusu kila mtu, iwe amesoma, iwe ni tajiri, iwe ni maskini, iwe ni mrembo, iwe ni mheshimiwa. Mambo mengine mwanadamu anaweza akayakwepa katika maisha yake, lakini swala la kifo halina mjanja, halina mkwepaji, wala halina cha mtu aliyevaa ilisi kwamba mimi nina mapembe ya ilisi sitakufa. Hizo ni danganya toto ambazo waganga wa kienyeji wamekuandalia mazingira ya kuchukua vya kwako, hata wao ni wakufa. Wasukuma wenzangu wa maeneo ya haya miaka ya 90 mpaka 80, hapa Masoa hapa Ntulia kulikuwa na mtu mmoja mganga wa kienyeji mkubwa. Alifika mbali mpaka akajiita Mungu wa pili. Na wazungu walikaa pale wanajua hata kufa. Lakini siku ilipowadia, madawa yake yakanyamaza kimya, pembe zake zikanyamaza kimya. Hata wafuasi wake waliokuwa wanampongeza anaweza hawakuweza kumsaidia tena. Maana siku ya kufa kwa mwanadamu, masters ya elimu yake hunyamaza, ng'ombe na pesa zake hunyamaza, iwe ni mume mke hunyamaza, watoto walio hunyamaza. Maana hakuna mtu mwenye uwezo wa kushinda kifo. Aliyeshinda ni mmoja tu, anayetufanya tuwepo chini ya mbingu, ndiye kiongozi mwema wa maisha yetu, naye sio mwingine, anaitwa Mwokozi Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye alipoingia kaburini akashuka kuzimu, kuzimu ikatetemeka. Na siku ya tatu Biblia inaeleza lile jiwe lililokuwa limewekwa ndani ya mlango, Bwana akaliviringisha kwa tetemeko lake, na mwanaume akatoka ndani ya kaburi yu hai milele. Sema amen. Na mtu huyo anayekufa ameokoka. Sema ameokoka. Acha tu kujiungaunga kwenye dini. Kuokoka maana yake ni kuacha dhambi, sio kuimba kwaya mzinzi. Una mganga wa kienyeji na mazindiko. Hiyo haitakutoa pesa na hukumu ya Bwana iko pale pale. Bwana Watakatifu waliookoka na kumwamini Yesu wanamwabudu yeye katika roho na kweli. Hao wanapelekwa paradiso, mahali pema peponi, ambapo alienda Lazaro aliyekuwa ameokoka. Baada ya kufa, malaika watakatifu walitumwa kuja kuchukua mwili wake ule wa kiroho, mwili wa kimwili ukazikwa hapa, wakampeleka kwenye mapumziko. Mtu anayekufa hali ameokoka, anapokufa ameacha dhambi. Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana, naam tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao za kidunia. Kupumzika baada ya kufa inategemea huyu mtu aliandaaje maisha yake, alitengenezaje njia zake, aliyafanyaje mapenzi ya Bwana. Na kifo chake hata malaika watakatifu wanaimba, wanampokea, maana aliyeshinda ya dunia, maana aliyeshinda dhambi, maana aliyemtumikia Bwana, maana aliyemwabudu Bwana, ameiacha ziki ya dunia hii iliyojaa tabu na mahangaiko, anaenda kupumzika pale. Sema amen. Hapo ndipo Lazaro alikufa. Anasubiri siku ya parapande ya mwisho itakapolia, anachukuliwa kwenda kwenye harusi ya mwana kondoo ya miaka 7, ambapo mapochopocho yaliyoandaliwa na Bwana kwa ajili ya kanisa lake wataenda kuyamiliki hayo. Hiyo ni harusi inayomhusu kila mtu atakayekata shauri akamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tuko pamoja? Kama sio mchawi sema amen. Haya maisha gani haya?
Yule aliyeandaliwa kwa ajili ya kutusomea historia fupi ya marehemu apewe microphone tayari kwa ajili ya kutusomea historia.
Dunia hii kitu gani kwangu? Sioni heri, ni uchungu tupu. Nayatamani maisha ya mbingu, niishi nawe Yesu wangu mwema.
Taifa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Dunia hii kitu gani?
Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Ninawaletea historia fupi au wasifu wa marehemu Restuta Innocent Makongoro leo tarehe 15 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Kuzaliwa. Restuta Innocent Makongoro alizaliwa mnamo tarehe 14 ya mwezi wa 5 mwaka 1981 katika hospitali ya Sumve, wilaya ya Kwimba, mkoa wa Mwanza. Elimu. Restuta Innocent Makongoro alijiunga na elimu ya msingi mnamo mwaka 1991 katika shule ya msingi Sumve iliyopo wilaya ya Kwimba, mkoa wa Mwanza. Ndoa. Restuta Innocent Makongoro aliolewa mnamo mwaka 1999 na katika ndoa yake alifanikiwa kupata watoto 8, kati yao wawili wa kiume. Kati yao wawili walitangulia mbele za haki. Imani. Restuta Innocent Makongoro alimwamini Yesu Kristo katika kanisa la EAGT lililopo hapa Sumve. Ugonjwa. Restuta Innocent Makongoro alianza kuugua mnamo tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2021 na kupatiwa matibabu katika kituo cha afya Nyerere kilichopo Buswelu, wilaya ya Ilemela, mkoa wa Mwanza, na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Mnamo tarehe 15 ya mwezi wa 10 mwaka 2021 alikuja nyumbani kwa wazazi wake hapa Sumve, na ilipofika tarehe 7 ya mwezi wa 11 mwaka 2021 hali yake ilibadilika na kupelekwa katika zahanati ya Koromije. Hata hivyo hali ilizidi kuwa mbaya, na siku ya tarehe 10 mwezi wa 11 2021 alipelekwa katika hospitali ya rufaa Sekou Toure iliyopo Mwanza kwa matibabu zaidi.
Na tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2021 majira ya saa 3:30 asubuhi aliaga dunia. Marehemu alikuwa akisumbuliwa na tatizo la figo. Marehemu Restuta Innocent Makongoro ameacha mgane na watoto 6, wa kiume wawili na wa kike 4. Shukrani. Familia inatoa shukrani kwa wauguzi na madaktari wote ambako marehemu aliweza kupatiwa matibabu. Ndugu jamaa na marafiki kwa msaada wao mkubwa na kwa kujitoa kwa hali na mali kutetea uhai wake. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Asante.
Asante sana. Baada ya kusikia historia fupi ya marehemu, ni kipindi cha kutoa heshima zetu za mwisho, lakini pia nitamani kama kungekuwa hata na chombo cha kuweka sadaka ya rambirambi ambayo inaweza ikasaidia familia mahali hapa nyumbani, ili tunapokuwa tunapita pale unadondosha chochote.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla haijakaribia miaka utakaposema, mimi sinayo furaha katika hiyo miaka. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla haijakaribia miaka utakaposema, mimi sinayo furaha katika hiyo miaka.
Tunatakiwa tunaenda huko.
Uonavyo nafsini mwako ndivyo utakavyokuwa.
Tunatakiwa tunaenda huko. Wanafamilia mtasubiri hatua za mwisho kabisa pamoja na wanakanisa kwa maana ya kwaya na mtumishi wa Mungu. Wale wote tuliobaki tunaruhusiwa kutoa heshima za mwisho kwa sasa.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla
Niombe akina baba tuunge mstari huo. Akina baba Walioandaa kwa ajili ya ibada hii mnakaribishwa kwa ajili ya sadaka hizo pamoja na utoaji wa heshima.
Kuolewa sio uzee, na kuoa sio uzee, kuwa baba sio uzee, bali wamejua kweli kuwa mama sio uzee, wa mama ni jeshi kubwa. Uonavyo nafsini mwako ndivyo utakavyokuwa. Ukijiona ni mzee ndivyo utakavyokuwa. Ukijiona ni kijana ndivyo utakavyokuwa. Uonavyo nafsini mwako ndivyo utakavyokuwa. Ukijiona ni mzee ndivyo utakavyokuwa.
Niwaombe watu wa kanisa, kwaya pamoja na waumini wote tuunge mstari huo, familia mtakuwa wa mwisho. Kwaya pamoja na waamini wote wa kanisa la EAGT.
Tusaidie Baba, mbele zako Yesu,
Basi niombe wanafamilia na wote ambao tumekwisha chelewa kwa ajili ya zoezi tuunge mstari. Ninaomba wanafamilia tujikaze katika hatua hii. Kama haujiwezi kabisa kabisa, bora ukaendelea kubaki kukaa ili tusije tukaleta mambo mengine. Tuendelee kumwombea mwenzetu kwa sala na neno. Mungu atutie nguvu. Vijana wa ukoo wa Nkwabi wa familia hii ya Makongoro, msiende mbali kwa ajili ya kubeba mwili wa ndugu yetu. Vijana wote ukoo wa Nkwabi na familia hii ya Makongoro, tutatoa heshima za mwisho, tutabaki mahali hapa kwa ajili ya kumbeba mwenzetu.
Maisha yetu ni wewe, mioyo yetu ya kutaka. Hey, Roho, twakuhitaji Roho, hey, mwalimu mwema, mchungaji wa karibu, bila wewe hatuwezi, twakuhitaji Bwana, Roho Mtakatifu, hey, Roho, hey, Roho, hey, twakuhitaji Bwana, tunakiri ya kwamba Bwana ni wewe, maisha yetu ni wewe, wewe ni kiongozi mwema, tunakuhitaji Jehova, ushughulikiaye undani wetu vile ambavyo Bwana tunakuhitaji ni kama ayala tafutavyo maji. Roho Bwana tawala maisha yetu, tunakuhitaji Roho uzima, ni wakati twahitaji utujaze, twakuhitaji Roho, hey Roho, twakuhitaji we mwalimu mwema,
Roho, Roho, Roho Takatifu, ewe Roho.
Maisha yetu ni wewe, mioyo yetu ya kutaka. Hey, Roho, twakuhitaji Roho, hey, mwalimu mwema, mchungaji wa karibu, bila wewe hatuwezi. Twakuhitaji Bwana, Roho Mtakatifu. Hey, Roho, hey, Roho, hey, twakuhitaji Bwana. Tunakiri ya kwamba Bwana ni wewe, maisha yetu ni wewe, wewe ni kiongozi mwema. Tunakuhitaji Jehova, ushughulikiaye undani wetu. Vile ambavyo Bwana tunakuhitaji ni kama ayala tafutavyo maji. Roho Bwana tawala maisha yetu. Tunakuhitaji Roho uzima, ni wakati twahitaji utujaze. Twakuhitaji Roho, hey Roho, twakuhitaji we mwalimu mwema, kiongozi wa karibu. Hey, hey. Roho twakuhitaji Bwana. Hey. Oh.
Ni hatua ya mwisho, hatua ya mwisho kabisa, wanafunga sanduku na linafungwa, na wanandugu wako tayari kwa ajili ya kubeba.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele.
Bwana Yesu, tangu kuwepo kwa misingi ya dunia ulikusudia kwamba mwili wake utautunza mahali hapa. Naiweka ibada hii mikononi mwako Kristo. Achilia faraja kubwa ya kiwango kikubwa kwa kila mmoja, ili tukaiendeshe ndani ya utukufu wako, ni kupitia jina la Yesu Kristo mtakatifu, amen. Karibu kwa wimbo mmoja.
Asante.
Nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, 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 nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua.
Yake kupokea ujira kwa matendo ambayo ametenda katika mwili. Ulitoka katika udongo, utarudi katika udongo. Wewe ni mavumbi, utabaki kwa mavumbi. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Basi ndugu wa karibu, waweke udongo kidogo kabla ya wananzengo kuanza kufukia. Hata kama kuna watoto wapewe nafasi, na kama unaona hujiwezi sio lazima sana, lakini ndugu wa karibu na mpendwa mwenzetu Restuta, na ninaamini wapo na wazee wa kanisa mahali ambapo huyu mama alikuwa anaabudu. Itakuwa ni jema kama wapo waweke na udongo kidogo, tufanye kwa utaratibu tu mzuri, maana jambo hili pia linatuhusu sisi. Tuachane nafasi. Huyo ni mzee wa kanisa la Imamu. Mungu akubariki baba. Wamekaa na huyu mpendwa Restuta. Na ndugu wa karibu, jikaze mama.
Nitawaona tena huko juu, lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi. Oh, nitamjua,
Nitamjua.
nitamjua, nikimuona uso kwa
Nilimuona mama askofu, kama yuko karibu apewe nafasi. Huyu Restuta ni mtoto wake wa kiroho pia.
nitamjua,
Mama askofu kama yupo apewe nafasi aje aweke.
kwa alama za
Na nimemwona pia na mama mchungaji Kiuka. Watu hawa wapewe nafasi, kama wako karibu waweke udongo kidogo.
misumari wala hatanitisha, pasipo machozi wala huzuni, nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza.
Hatuwezi kumtupa mama yetu, mama askofu, Mama Nyanda, kwa sababu ni mlezi wake wa kiroho na marehemu. Hakumwona Mwokozi
Nitamjua, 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 nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari.
nitamjua, nitamjua, nitamjua dhambi. Pewe nafasi huyo ni mama askofu wa jimbo la Kwimba, mama askofu wa jimbo la Kwimba, Mama Dr. Nyanda,
Nini usiku.
wameambatana na mama mchungaji Kiuka. Barikiwe mama yangu. Huyu mama ndiye mlezi wa marehemu. Basi baada ya hapo, nafikiri sasa vijana na wananzengo tuanze kufikia mwili wa marehemu. Shirikiane sasa.
Moja, ajiandae baba na mama wazazi wa marehemu. Kama wako mbali naomba wasogee. Watafuatiwa na babu na bibi wa marehemu. Kama wapo wasogee karibu. Baada ya babu na bibi, watoto wa marehemu wajiandae. Watafuatiwa na baba zake wote wa marehemu. Baada ya baba zake wa marehemu, shangazi wajiandae. Baada ya shangazi wajiandae wajomba zake wote na marehemu. Baada ya wajomba, mama zake wadogo na wakubwa wasogee mahali hapa. Baada ya mama, kaka zake wa marehemu pamoja na wake zao. Baada ya kaka wajiandae dada zake na marehemu pamoja na waume zao. Wawakilishi wachache wa kanisa alikokuwa anasali marehemu, kwa niaba ya kanisa naomba wasogee kadiri ambavyo wameandaliwa. Baada ya wawakilishi wachache wa kanisa, mwenyekiti wa kitongoji kwa niaba ya serikali, na mwisho tutawakilishwa na mwongoza ibada kwa maana ya mchungaji.
Dunia hii kitu gani kwangu? Sioni heri, ni uchungu tupu. Nayatamani maisha ya mbingu, niishi nawe Yesu wangu mwema. Dunia hii kitu gani kwangu? Sioni heri, ni uchungu tupu. Nayatamani maisha ya mbingu, niishi nawe Yesu wangu mwema.
Nikwambie nini Yesu wangu, ujue ya kwamba nakupenda. Hakuna chochote duniani chenye kufariji moyo wangu.
Dunia hii kitu gani kwangu? Sioni heri, ni uchungu tupu. Nayatamani maisha ya mbingu, niishi nawe Yesu wangu mwema. Dunia hii kitu gani kwangu? Sioni heri, ni uchungu tupu. Nayatamani maisha ya mbingu, niishi nawe Yesu wangu mwema.
Sina mamlaka ya pumzi yangu, ikiwezekana nichukue, sio kwa mapenzi yangu mimi, bali kwa mapenzi yako Mungu.
Dunia hii kitu gani kwangu? Sioni heri, ni uchungu tupu. Nayatamani maisha ya mbingu, niishi nawe Yesu wangu mwema. Dunia Niishi nawe Yesu wangu mwema. Ndani ya mapendo ni furaha.
Ya mzee Makongoro, wanandugu wote, nikiutizama umati huu nitoe neno la shukrani kwa kusanyiko hili kubwa na ibada tuliyomaliza kuifanya ya kumpumzisha ndugu yetu Restuta. Maneno ya shukrani ni machache, lakini katika tafakari yana umuhimu na msingi wake. Kuona watu wengi kiasi hichi ni kudhihirisha kwamba Restuta aliishi na watu, familia ya mzee Makongoro inaishi vizuri na watu. Tuendelee kushikamana katika hali ngumu, katika raha na katika nyakati zote. Neno letu la shukrani kwenu tunasema asante. Na baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba maombolezo kadiri ambavyo makundi mbalimbali yanajua utaratibu yatafanya, na sisi tuombe baada ya kutoka hapa tusiongeze maneno. Mtumishi wa Mungu ameshamaliza kusema na tumeshasikia kwenye historia Restuta alimwamini Mungu. Tuamini kwamba amepumzika katika pumziko la amani.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Nyumba iliyojengwa kwenye mwamba haitatikisika. Nyumba iliyojengwa kwenye mwamba haitaregarega. Nyumba iliyojengwa kwenye mwamba haitatikisika. Nyumba iliyojengwa kwenye mwamba haitaregarega. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.